Nawaona mashabiki wakizidi kuingia katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Namuona shabiki wa Simba lakini ameongozana na mtani wake shabiki wa Yanga. Sijui hapa katikati kuna nini. Kwanza naomba nianze hapa nimalizie hapa. Nianze huyu mgeni leo. Habari yako?
Safi, habari vipi?
Salama kabisa.
Salama.
Tuangalie kamera kidogo. Eh bana, unaitwa nani na wewe ni shabiki wa Yanga? Naona leo umekuja kumshuhudia mtani akiyafanyia yake hapa.
Naitwa Bahati Bundala.
Ndio. Dhumuni lako kubwa lipi leo katika mchezo huu ama una matamanio gani kuyaona katika mchezo huu wa kombe hili la Azam Federation Cup dhidi ya Simba pamoja na Pamba?
Unajua adui muombee njaa. Adui muombee njaa. Huyu jamaa namuombea feri ili mimi nipate kufurahi.
Nimesikia asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga walionaomba leo Pamba afungwe bado waweze kuwakutanisha watani hao wa jadi Simba pamoja na Yanga katika hatua ya nusu finali.
Hata hilo lipo sawa, lakini mimi kwa maoni yangu namuombea tu mwenzangu wapoteze ili nifurahi. Ikiwezekana ajilete nimpige. Hakuna tatizo kabisa.
Kwa leo hapa dua zako zote leo wapoteze.
Apoteze au awini, yote sawa.
Wewe yote sawa.
Yote sawa.
Haujali wala nini?
Yaani mimi kivyovyote vile.
Wanasema leo wanataka wamkogeshe mtu nyingi hapa.
Hawawezi. Hawawezi kwa mchezo wa ule. Hawawezi.
Wanasema hii timu waliotoka kama kuja kufanya mazoezi.
Hapana, wana mshahara, wana kibarua kizito pale. Hawachomoki. Hawachomoki.
Kwa kweli. Eh bwana, umemsikia mtani wako anasema?
Nimemsikia vizuri. Haina shida. Mimi naitwa Ramadhani, nipo VIPB Kapu la Magori.
Ndio.
Anaogopa, anajua anachokiongea kwa sababu si tumejipanga. Hatuna mechi ndogo. Sisi mechi yote tunaona fainali. Kwa hiyo ndio maana tumejipanga fanya nini ili tupate ushindi.
Ndio.
Watu wa kawaida sana. Sasa hivi umeona pumzi ya joto imewajaa. Wanawaza tunafanyaje? Wametutangulia pointi 13, sasa hivi zimebaki pointi 8. Wanawaza, pumzi ya joto imewajaa, na sisi hatuna waza kwa sababu kombe sisi linatuhitaji. Tutachukua FA, tutachukua na ligi inshallah, Mwenyezi Mungu atasaidia.
Bwana, asante sana.
Haya, asante sana.
Kuna
Boko Mayele.
Hizo ndo namba zako ambazo unaziamini?
Vibaya sana.
Una matarajio na gani makubwa leo?
Yaani hapa sasa natupia mbili.
Dakika ngapi?
Dakika 7 tu.
Mbona kama mchezo umeuona?
Tushamaliza kazi. Kama ilivyokuelekeza manyunyu hapa. Tushamaliza shughuli. Huyo Mayele mwenyewe ashafungwa yuko humu.
Kwenye kibuyu.
Kwenye kibuyu. Na kiboko yake zaidi ni huyu hapa Inonga. Baka. Yaani hapa kwa Inonga furukuti.
Wanasema kwamba ameshindwa kutetema katika ligi raundi ya pili, wanasubiri katika Federation mtapenda kukutana hatua ya nusu finali kama mkibahatika kuwafunga Pamba siku ya leo.
Wameshakata moto wale, sisi hatuwa nao. Yaani wale washakata moto. Sina maneno mengi dadangu. Washakata moto. Sare ngapi wamefululiza? Sare tatu, ina maana washakata moto.
Ndio.
Sasa watakutana na pumzi ya moto.
Kwa hiyo nyinyi ndio pumzi ya moto.
Pumzi ya moto. Ulimi, yani ulimi utafika hapa. Washakata moto. Sina mengi, washakata moto. Sasa wapishe wanaume waone sasa kazi.
Yanga wanalia.
Si umeona huko? Boko moto ndio umeshawaka hiyo, haina kuzima hiyo.
Yanga wanalia.
Yaani moto ndio ushawaka, hatuzimi. Wao washakata moto, sisi tumewasha.
Ndio.
Tumekiwasha ndio hivyo tena.
Bwana, asante sana.
Oh, analia. Oh, analia.
Yanga wanalia.
Oh, analia.
Yanga Manara toke mchawi.
Oh, analia. Oza!